Shughuli ni nyingi hapa eneo la Mutindwa katika kaunti ya Nairobi. Wafanyabiashara wanatengeneza bidhaa tofauti kwa ajili ya wateja wao. Nilipozungumza nao, kila mmoja alizungumzia changamoto moja kuu.
Electricity definitely has got a very negative impact for us business people.
Stima inakuja inapotea, saa zingine tunashinda kama hatuna kazi.
Wengi wanalalamikia ongezeko la gharama ya maisha ambalo sasa ni tishio kwa biashara zao.
Cost ya electricity imekuwa juu all through, tusiwezi sema ilikuwa chini, and now kusikia kwamba government has increased the cost of electricity is quite discouraging for us, because definitely even the little money that you're going to make, bearing in mind that you got to pay your taxes, buy the items pia zenye bei imepanda juu.
Alice Maina, muasisi wa Aliceon Furniture, hajakasirishwa tu na ongezeko la gharama ya umeme, bali pia ameghadhabishwa na umeme kupotea mara kwa mara na kumsababisha hasara kubwa mwezi uliopita.
Hii mambo ya kupotea stima. Every now and then you're waking up in the morning to come to work, but you spend the whole day without power on certain region. You realize one part has power, the other side doesn't have power. So it has got quite a big negative impact.
Ada mpya za umeme zitawaathiri zaidi wafanyabiashara wadogo wadogo, wakiwemo wenye vinu vya kusaga nafaka, wenye mashine za kukata mbao, wauzaji vyakula na wachapishaji ambao sasa watalazimika kuwapa wateja mzigo huo ili kudhibiti gharama zao za biashara.
Itabidi nipandishe bei ya kama ya viti na ya loka.
The increment, the number of tokens that you buy the units, they are not usually enough. So you end up spending more, but it's not even returning from our side.
EPRA imetangaza ongezeko la asilimia 16 nukta kuanzia mwisho wa mwezi huu. Kila uniti moja ya umeme itapanda kwa asilimia 8.7, yaani itagharimu shilingi 4 na senti 33 kutoka shilingi 3 na senti 98. EPRA imeteta ongezeko hilo ikisema litawanufaisha walioko maeneo ya mbali zaidi kupata umeme pamoja na kupunguza gharama za wazalishaji umeme. Hata hivyo, wafanyabiashara wanasema gharama ya juu ya umeme itaathiri mapato ya familia nyingi na hivyo wanaitaka serikali ipunguze gharama hiyo ili kuokoa biashara zao.
Sasa tunaomba government itupunguzie.
Being a young entrepreneur, because right now the economy is hard, tough on us. It's just a matter of trying. So we will urge the government, at least for the increment, they should also consider us entrepreneur owners.
Linda Koskei, K24, saa 1.